Tumeelewana vizuri eh? Hakuna ambalo ni nini? Ni la kudumu. Mungu ni Mungu, yeye ambaye anabadilisha kila kitu. Kwa hiyo wewe ambaye una jambo lako sasa hivi liko hapo, unasema kwamba aise, nimekaa nalo muda mrefu, limefika miaka 15 hilo, kama ambavyo wamefika watumishi wa Mungu. Nasema mbona hii shida haiondoki? Nakwambia leo Mungu ameenda kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupitia hii testimony Mungu ameenda kuiondoa. Amen. Sio kitu rahisi upewe tena muujiza. Watu wengi walikuwa hawajui, walikuwa wanajua kwamba ana ujauzito. Watu walipokuja kusikia kwamba walikuwa ni mapacha, ndio watu walipoumia zaidi, walipolia zaidi, lakini bado Mungu anabaki kuwa nini? Mungu alitaka awashangaze watu. This time anaenda kuwashangaza watu kitofauti kabisa. Na kuhakikishia, na nyinyi mtakuwa mashahidi, anakwenda kuwashangaza watu kinamna ambayo tutakuja kushuhudia katika jina la Yesu Kristo. Unataka useme? Ngoja tumpe nani dada yetu ashuhudie, alafu baada hapo nitasoma kitu ambacho natakiwa nisome kama maombi. Hii ni Zaburi ya 24. Karibu Joyce.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Joyce, nakaa UK. Nimekuwa nikija, anyway, mimi mzaliwa hapa, nimekaa UK karibia miaka 15. 2014 nilikuja, babangu alikuwa amefariki, lakini kila nikija, nikifika nyumbani Moshi, mguu wangu wa kulia unavimba sana, alafu unatoa vipele na maji maji, lakini nilikuwa sijui ni nini, na hata nikaa nimemweleza mama, ananiambia tu nenda hospitali. Nimeenda KCMC, hakuna kitu. UK wameshindwa, wamechukua sample zote, there is nothing. So anyway, nimekuwa nikirudi UK miguu inakuwa sawa, lakini huwa kule unavimba sana, na nikishuka tu Moshi kwenye ndege, nikishuka nyumbani miguu inavimba. Kwa hiyo nakuwa tu nimekaa miguu naining'iniza juu. Mwaka huu February mama akaa amefariki tena, nimekuja miguu ikaa imevimba, nikarudi UK miguu iko sawa. Na nikiwa UK tukampigia Nehemia, mimi na partner wangu, tukawa tunasali naye kila siku, akaa ameniombea. Namshukuru Mungu, tangia ameniombea mguu sio mbaya, najisikia better, lakini kitu ambacho tena nimeona, nimekuja nina 2 weeks, nimeshuka Dar es Salaam, miguu yangu ilikuwa iko sawa. Nimefika Moshi tu last week, miguu yote miwili ikawa tena imevimba. Nimekuja Arusha kwa dadangu, miguu imevimba. Lakini leo jana juzi tumeongea na Nehemia, iko sawa, lakini bado mguu kama wa kulia unavimba na kuacha. So I thank God labda leo nimeombewa, nimepokea uponyaji na nitazidi kupokea uponyaji kwa sababu bado tunazidi kusali na mtumishi wa Mungu kila siku kwenye simu. Kwa hiyo hakuna kinachomshinda Bwana Yesu.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Joyce, Mungu akubariki sana. Umetoa briefing nzuri sana. Mungu akubariki sana. Amen. Sasa ninaambiwa kwamba huyu mama anasafiri pamoja na hao wanaotaka kusafiri. Nasoma tu Zaburi ya 124. Is it? Yes. Alafu tutakapofanya maombi kupitia maneno ya Zaburi 24 tutaomba na mama sasa hivi. Amen. Okay. Hii Zaburi ya 124 ni zaburi ya shukrani kutoka kwa watumishi wa Mungu pamoja na boma lote. Amen. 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 Biblia inasema maneno haya, naomba nisome katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana asingalikuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Mimi nataka uitikie kile kibwagizo, si ndio? Kama Bwana asingelikuwa upande wetu wakati watu walipotushambulia, Israeli na aseme sasa. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nataka wewe urudie. Naanza. Kama Bwana asingalikuwa upande wa Jacqueline na Frenki, kama Bwana asingalikuwa upande wetu wakati huu watu walipotushambulia, wakati hasira yao ilipowaka dhidi yetu, wangalitumeza tungali hai, mafuriko yangalitugarikisha, maji mengi yangalitufunika, maji yaendayo kasi yangalituchukua. Bwana asifiwe.
Turaruriwe na meno yao. Tumeponyoka kama ndege kutoka katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu ni katika jina la Bwana, Muumba wa mbingu na dunia. Amen. Zaburi moja nzuri sana. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Hii ni Zaburi ya 124. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kuingia na kutoka kwenu. Amen.